Chanjo inahusisha mikoa mitano ambayo inapakana na nchi zetu jirani za Zambia, lakini vile vile ni baada ya kuwepo kwa mgonjwa aliyegundulika katika mkoa wa Rukwa, lakini katika mikoa inayopakana kuanzia mkoa wa Kigoma, Katavi, Rukwa, Songwe na Mbeya, tutashiriki kwenye kampeni hii ya siku 4 ya kampeni ya chanjo ya polio. Kampeni hii ya chanjo ya polio itawashirikisha watoto wetu wote chini ya miaka 8. Kwa watoto wote waliopata chanjo zote au hawakukamilisha chanjo lakini wako ndani ya umri wa chini ya miaka 8, ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika wanategemewa kupata chanjo hii ya polio. Chanjo hii ya polio inategemea kuwafikia watoto 72,373. Kwa hiyo ni malengo yetu ambayo tunategemea kuwafikia watoto zaidi ya 72,000 ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika. Chanjo hii ya polio itatolewa katika mfumo wa vituo vyote vya kutolea huduma za afya vitatoa chanjo hii, lakini chanjo hii itapita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kila mtoto aliyoko kwenye maeneo yetu anafikiwa na chanjo hii ya polio. Mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama halmashauri tumeshaandaa vitendea kazi vyote ambavyo vitahusika kwenye usambazaji wa chanjo ndani ya halmashauri zetu, ndani ya halmashauri yetu. Tunamaanisha vaccine carrier kwa maeneo yote ambayo yatakuwa yanatoa huduma mkoba, lakini anaweza kufikia nyumba kwa nyumba ndani ya halmashauri yetu. Vaccine carrier zote zimeshaandaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya kampeni hii tutakuwa na washiriki wa aina mbalimbali. Tutakuwa na washiriki ambao ni wataalamu wa huduma za afya ambao watakuwa wanatoa chanjo, lakini tutakuwa na mtaalamu wa takwimu kwenye kila kikundi ambaye atakuwa anahusika na kuhakikisha kwamba takwimu za kila mtoto anayepewa huduma ya chanjo zinaingia.
Tunatazamia katika wilaya yetu kuwafikia watoto wasiopungua 72,373. Ndio malengo haya, lakini wanaweza wakazidi. Hatutegemei wapungue kwa sababu watoto wanazaliwa kila siku. Hatutegemei wapungue, wanaweza kuzidi kwa sababu wanazaliwa kila siku na wengine wanahamia kila wakati. Ni wachache sana wanaohama Tanganyika, na maandalizi yetu yote yamekamilika. Leo tunakuja sasa kupeana mwanga namna tutakavyofanya ili kila mmoja aongeze utayari wa kuwafikia watoto wa 72,373 katika muda ambao umepangwa. Kinachohitajika hapa kwanza ni utayari wa wazazi na walezi, ni utayari wa jamii, na ndio maana tuna viongozi wa makundi mbalimbali, na hatutakuwa tayari kusikia ama kuona ama kunusa mtu yeyote anayetaka kwenda kupinga ama kupotosha kazi hii ama zoezi hili la kuwalinda na kuwatunza na kuwaokoa watoto wetu wasije kuingia kwenye magonjwa ambayo yanaweza kulipuka.